Kenya imerekodi kiwango cha juu zaidi cha maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa kunakili visa vipya 688 katika muda wa saa 24 na kufikisha 2750 idadi ya jumla ya visa vya maambukizi nchini. Visa hivyo vimethibitishwa kutoka kwa sampuli 4522 zilizopimwa, huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akionya dhidi ya kukiuka sheria ya kuto-tangamana. Takwimu za hivi punde zinaashiria changamoto kubwa ya kukabiliana na ugonjwa huo, huku watu wengine watatu wakifariki.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alizuru kaunti ya Embu kutathmini jinsi kaunti hiyo ilivyojitayarisha kukabiliana na janga la korona. Kaunti ya Embu ambayo imeshikilia nambari 39 kati ya kaunti 42 zilizothibitisha visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 imerekodi visa viwili pekee. Ni miongoni mwa kaunti zilizozidisha idadi ya vitanda 300 vya kuwalaza wagonjwa walioambukizwa ugonjwa huo na sasa ina vitanda 360.
That Embu County has only two recorded, is it two recorded positive cases, and is ranked actually at number 39 out of the 43 counties that have so far recorded cases.
Na hata kaunti hiyo ikithibitisha visa vichache vya maambukizi, takwimu zinaashiria kuongezeka kwa idadi ya watu walioambukizwa ugonjwa huo ambao unaendelea kuenea. Waziri wa Afya amesema watu 688 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo. Hii ni idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa kwa muda wa siku moja tangu maambukizi ya ugonjwa huo kuripotiwa kwa mara ya kwanza humo nchini.
Wewe niokoe na mimi nikuokoe. Let's save each other. This is what is called personal responsibility. When you see a public gathering or when you know that a politician has invited a public gathering, you have a choice of to go to that gathering or not to go to the gathering. Why go to the gathering and then you start complaining that Mutahi Kagwe had called a political meeting and he is not keeping social distances and you are the one who is there? What are you doing there?
Kati ya visa hivyo idadi ya wanaume ni 425, huku Nairobi sasa ikiwa na visa 7298, Mombasa ikiwa na visa 1812 na Kiambu 725.
Tana River County now becomes the latest county to record a case, bringing now to 44 the total number of counties affected so far.
Watu 447 wamethibitishwa kupona kutokana na ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24, huku 401 wakipokea utunzi wa kinyumbani na wengine 56 wakiruhusiwa kwenda nyumbani kutoka vituo mbalimbali vya afya.
We are not being overwhelmed. As of today, we have 1,010 people admitted in our facilities throughout the country. Out of these, 40 are in ICU, 22 on ventilatory support, 15 requiring supplemental oxygen, and 3 on observation.
Idadi kamili ya waliopona kutokana na ugonjwa huu ni 4440, huku watu wengine watatu wakifariki na kufikisha 225 idadi ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Waziri wa Afya anaendelea kushinikiza Wakenya sasa kuweza kuwa na wajibu wa kibinafsi ili kuweza kusaidia kukomesha chamko hili la COVID-19. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Embu, jina langu Sarafina Robi.